Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Isabela, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko episode hii ya tatu leo hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app simulizi hii imefika mwisho kabisa, kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho. Cha kufanya ni kuingia huko na kisha ku enjoy mwendelezo wa simulizi hii ya Isabela pamoja na simulizi nyingine nyingi tu ambazo zinapatikana huko. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili, tulisha pale ambapo Njenje alikuwa anaona sasa Isabela anaanza kuingia ndani ya maji, akagairisha kuondoka akisubiri kuona mwisho wake utakuwa kitu gani. Ikiwezekana Isabela ndio aanze kuondoka kurejea nyumbani, kisha yeye wanaofuata nyuma. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya tatu ya simulizi hii nzuri inaitwa Isabela. Njenje akiwa pale mafichoni aliweza kumwona Isabela alikuwa anaingia ndani ya maji na ndoo yake mkononi, lakini ile tu kugusa maji mara akashangaa kuona kwamba kuna kitu kilikuwa kinaanza kuibuka kwenye maji. Haikutumia hata sekunde nyingi kabla hajamuona kijana mmoja mwenye mwili wa kimazoezi hivi akiwa anaibuka kutoka ndani ya maji. Kwanza Njenje alishtuka kweli kweli, alikuwa anadhani kwamba labda mtu yule atamdhuru Isabela, akataka kukimbilia ndani ya maji kusudi akamsaidie, lakini alishangaa sana kuona kwamba Isabela alikuwa anatauna mikono kama ambavyo yule mtu alivyokuwa amefanya. Pia walikuwa wanaonyesha ishara kwamba walikuwa wanakumbatiana hivi. Watu wengi sana wanasema kwamba mtu kwao. Isabela aliweka ndoo yake pembeni na kwenda kumkumbatia yule jamaa. Njenje alitulia tu kusudi aone kitakachotokea ni kitu gani. Huko na kombo ya mondo, huyu bibi akiwa bado chumbani mwake alikuwa amekamatia kile kimfuko ambacho alikuwa amekijaza ushuzi wa ajabu. Aliangalia huko na huko kama vile kuna kitu alikuwa anatafuta, lakini bila mafanikio. Alifunga vizuri ule mfuko na kisha alivaa nguo zake kama ilivyokuwa mwanzo, na kisha alichukua kile kimfuko chake na kutoka mle ndani akiwa anatokea sebuleni. Akatazama huko na huko na kisha alionekana kama hajapata kile ambacho alikuwa anahitaji. Alitoka nje kabisa, akaona wakina Kadoda walikuwa wanaendelea tu na mazoezi kama kawaida. Ilikuwa ni maandalizi ya kwenda kumkamata huyo ambaye alikuwa anamzuzu Isabela. Aliwatazama na kisha akaachana nao na kuzunguka nyuma ya nyumba yao, na kuna kitu kama alikuwa anatafuta hivi. Japo sasa alipomwona paka mkubwa kweli kweli alikuwa ametulia, akaanza kuzungumza maneno fulani kwa kuyarudia rudia, na huku alikuwa anafungua kile kimfuko tena kwa tahadhari kweli kweli, na kisha aliingiza mkono ndani yake na kuchota kitu ambacho kilikuwemo mle ndani ya mfuko, na kisha aliubana vizuri kuzuia kile kilichobaki kisije kutoka, na huku alikuwa anaelekeza mkono wake kwa yule paka na kufungua kiganja chake na kumpulizia yule paka ambacho alikuwa ameshika mkononi mwake. Ulikuwa ni kama mvuke ya mavumbi fulani hivi ambalo hili lilikuwa linaangaza, lilitoka na kumwelekea yule paka. Pale pale yule paka sasa alianza kulegea. Sekunde chache baadaye akalala chini akiwa hajiwezi kabisa. Hapo Mbuya Mundu akatabasamu na kurudi tena ndani. Alikwenda kuhifadhi ule mzigo wake ambao aliuandaa kama silaha ya msaada hivi endapo adui yake atakuwa na nguvu kuliko hao. Huku mtoni sasa, kutoka pale kichakani, Njenje aliwashuhudia Yenda pamoja na Isabela walikuwa nakumbatiana na kupiana midomo kabisa. Kiukweli moyo wa bwana Njenje uliuma kweli kweli. Kwanza kulishuhudia lile tendo, lakini pili uliuma kwa sababu ya wivu. Hapa alimwona Isabela sasa alikuwa amemng'ang'ania yule jamaa akiwa anamnyonya ulimi. Ongeza ni kwamba alikuwa anatafuta pipi ambayo ilikuwa imepotelea mdomoni kwa huyu jamaa. Njenje alimwona Isabela akiwa anaenda mbali zaidi na kumgandia yule jamaa ambaye alikuwa amejengeka kimazoezi. Alikuwa ni kama amebembea hivi, na huko bado alikuwa anamladenda, na huko alikuwa amemkamata kwa mikono yake yote miwili. Mfano wa tukio hili ni kama mtoto mchanga aliyelikosa ziwa la mama yake kwa muda mrefu, anavyopapalika sasa kwa linyonya. Hapo sasa Njenje alikuwa anashuhudia yule jamaa akiwa anamuona zaidi Isabela mpaka kiuno chake kikasogea usawa wa uso wake. Hapo sasa akaanza kumnyonya kitumbua chake. Njenje alimwona Isabela alikuwa ananengeneka kweli kweli kwa utamu ambao alikuwa anausikia, na kwa alikuwa anashikilia kichwa cha yule jamaa akiwa anakikandamiza kwenye kitumbua chake, na huku kwa mbali bwana Njenje alikuwa anasikia miguno ya utamu kutoka kwa mwanamke ambaye Alikuwa ameshamfukuzia pia kwa muda mrefu sana bila mafanikio, na siku zote yeye pamoja na vijana wenzake walijua kabisa kwamba alikuwa ni bikira. Leo alikuwa anaona jinsi mwanaume mwenzake alivyokuwa anampagawisha Isabela kwa kumfanyia mambo ambayo yeye alikuwa hajawahi kabisa hata kuyaota kama ataweza kumfanyia mwanamke yote ule. Ni kweli Njenje aliona jinsi Isabela alivyokuwa anaonekana kufurahia utamu, na huku alikuwa anajibinya vichocho vya maziwa yake mazuri ambayo haya pia alikuwa amesema madede kabisa kifuani mwake, na huku alikuwa ananyonga nyonga kiuno chake kumaanisha kwamba alikuwa anaenjoy mchezo ule. Yenda yeye hakuacha kutumia ulimi wake mrefu kiasi kuchezea kitumbua cha Isabela. Kiukweli tukio hilo lilimfanya Njenje agande pale kichakani akiwa anashuhudia mautamu yale. Njenje aliona yule jamaa akiwa ananyonya kikude cha Isabela kama mbuzi ndama anavyonyonya ziwa la mama yake, maana alikidumbukiza chote mdomoni na kukinyonya, na huko mara kadhaa alikuwa anachezea ulimi wake akiwa anafanya Isabela zile kupiga kelele za miguno na utamu. Walitumia muda mrefu kidogo akiwa anafanya vile. Mara Njenje sasa akaona wakiwa wanabadilishana mkao, ambapo sasa walisogelea jiwe kwenye maporomoko ya maji. Kisha yule jamaa sasa alikaa kwenye jiwe kama nusu amekaa nusu amelala. Hapo Njenje alipata nafasi ya kuona kitu ambacho kilimshangaza kweli kweli. Huyu jamaa alikuwa na dudu ya maana iliyokuwa imeshiba kweli kweli, na sasa ilikuwa na tutumka kisawasawa kiasi cha kufanya Njenje ajikuta akiwa anajishughulia na yeye pia ya kwake kuona ilikuwa na ukubwa gani, maana aliona kama hakuwa na muhogo kabisa, bali ilikuwa ni alama tu ya muhogo. Roho ikamuuma sana bwana Njenje, na alikuwa anajisikia wivu zaidi alipomwona Isabela alikuwa anakamata ile dudu na kisha kuibikisha kwenye ziwa lake la kushoto, na kisha alianza kuinyonya taratibu. Hapo Njenje sasa akajiuliza yale mambo Isabela alikuwa amejifunzia wapi, maana alisha kutafuna sana vitumbua pale kijijini kwao Matimila na vijiji vya jirani pia kama vile na Mambengo pamoja na Lomecha, lakini bwana Njenje hajawahi kabisa kufanywa vitu kama hivyo. Macho yalimtoka kama mlinzi wa ATM wakati yeye hakuwa na pesa kabisa. Alimtazama mwanamke ambaye yeye alikuwa amemfukuzia kwa miaka mitatu mfululizo bila kumpata, na alikuwa anaamini kabisa kwamba Isabela inawezekana bado alikuwa ni bikira na kwamba ule mchezo wa kuingiza na dudu hakuwa na mpango nao kabisa. Eti leo hii sasa mbele ya macho yake anashuhudia Isabela akiwa anaingiza dudu kubwa lililoshiba mdomoni kwake na kulinyonya kama limepakwa asali, na alikuwa anaonyesha kabisa manjonjo yote, hasa wakati ananyonya maeneo ya kichwa cha dudu. Hapo sasa Njenje akajikuta akiwa anapekenywa suruali yake na kisha kuchomoa dudu yake ambayo hii ilikuwa imesimama kweli kweli muda mrefu na ukweli ilikuwa imeshaanza kutoa kamasi nyepesi. Hapo akaanza kujichezea mwenyewe akiwa anajichua, na huko macho yake ameelekeza mtoni tu akiendelea kujichua, na huko alikuwa anakata viuno kama vya mbwa hivi. Akasitisha kidogo kama mchezo kake mara baada ya kuona Isabela alikuwa anashusha gauni lake kutoka kwenye mabega na kisha kulikomesha kiunoni, na kisha alifanya kama vile ambavyo alikuwa amefanya wakati alipokuwa ananyonywa kitumbua. Alipekenywa chupi yake upande mmoja na kisha kuachia kitumbua wazi kabisa. Alipanda juu ya Yenda ambaye bado alikuwa amejilaza kwenye jiwe, na kwa maji alikuwa anaumwagikia vile vile. Njenje alimwona Isabela alikuwa anahangaika kuikamata ile dudu ambayo ilikuwa imeshiba na kuilengesha kwenye kitumbua chake na kuanza kuikalia. Alijipimia mpaka ilipozama yote kabisa na kuanza kukuna nazi. Utamu ulipokolea zaidi akajikuta akiwa anaongeza spidi ya kukuna nazi. Alisogeza kinywa chake kwenye kinywa cha Yenda pia na kisha kuanza kunyonya na ulimi. Ilikuwa inaonyesha kwamba Isabela kumbe alikuwa anapenda sana kula na denda. Hapo sasa Njenje naye aliongeza kasi ya kujichezea dudu mwenyewe. Alikuwa anafuata mapigo ya Isabela pia na zile sauti za malalamiko ya kimahaba ambazo hizi aliona kama zilikuwa zinamsimanga yeye hivi. Wakati huo pia alikuwa ameshasahau kabisa kama kuna wenzake walikuwa wanasubiri taarifa yake kusudi wakafanya kazi. Unadhani itakuwaje? Tunazidi kuendelea na simulizi yetu nzuri hii inaitwa Isabela. Mimi naitwa Felix. Ilifika muda sasa Njenje alijikuta akiwa anakolea kwa mautamu ambayo alikuwa anayashuhudia. Wakati ule Isabela pia bado alikuwa juu ya Yenda. Alikuwa anakata viuno tu vya jiwe la kusagia mtama, na huko midomo yake alikuwa ameng'ang'ania midomo ya Yenda. Kiukweli Njenje pale kichakani alikuwa na hali ngumu kweli kweli. Alikuwa anazidi kujichua tu na huku alikuwa anaongeza spidi kila sekunde. Ilifika muda akawa sasa anakata viuno kama vya jibwa hivi. Macho yake bado alikuwa ameelekeza mtoni tu. Mara akawa wanawake wanasimama, Yenda akiwa anabeba Isabela, dudu ikiwa bado ndani, na Isabela alikuwa anakata kiuno mzungusho. Walifanya kwa kusimama kwa dakika chache na kisha Yenda sasa akamlaza Isabela pale kwenye jiwe. Hapo ndipo Njenje aliposhuhudia mikito ya pwani. Ilibakia kidogo tu aende kuachanisha, maana alikuwa anahisi kwamba yule jamaa anaweza labda kumuumiza kabisa Isabela. Lakini alishangaa kweli kweli kuona kwamba Isabela alikuwa anazidi kutoa miguno ya mautamu, miguno ambayo hii ilizidi kumpatia Njenje hamasa ya kuchezea dudu yake.
Alikuwa anaisugua kiasi cha kuona kwamba utamu unazidi kuongezeka kiasi cha miguu yake pia kukosa nguvu kabisa. Akausogelea mti mmoja wa karibu na kisha kuegemea na kisha kazi ikaendelea. Na huku alikuwa anakodoa macho kuendelea kula ugali tu na picha ya samaki. Aise. Huku nyumbani nako sasa Mbuya Mundu na wakina Kadoda walikuwa bado tu wanaendelea kujiandaa pasipo kujua kwamba mwenzao Njenje kule mtoni alikuwa anakula ugali kwa picha ya samaki. Lakini muda wote Kadoda mawazo yalikuwa juu ya dada yake tu, maana mpaka sasa alikuwa na asilimia nyingi tu za kwamba dada yake alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye hakuwa ni mtu wa kawaida. Huko nako binti Nguva, binti jasiri, mlinzi wa mfalme mtarajiwa Yenda, alikuwa mtaani tu na mpenzi wake James mjukuu wa Komba. Alikuwa na uhakika kabisa kwamba bosi wake yuko salama kabisa na faidi kitumbua bado, bila kujua kuna mtu alikuwa ameshamnyapia. Tena sasa alikuwa anakula chabo pamoja na pucho juu akiwa bado pale kichakani. Njenje aliona kina Isabela walikuwa wanazidi kufaidi tu, naye akazidi kuongeza spidi ya kujichua. Macho alikuwa ameyafutua kutazama mtoni tu ambako movie ya kikubwa ilikuwa inaendelea. Yenda akiwa juu ya kifua cha Isabela alikuwa anaongeza spidi ya kupampo sambamba na viuno vya Isabela ambaye huyu alikuwa anazungusha kiuno, na huku wakati mwingine alikuwa ananyanyua na kumnyanyua kabisa Yenda, licha kwamba bwana Yenda alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ameshiba haswa. Dakika moja baadaye wote kwa pamoja walitangaza kukiona kilele cha mafanikio, na huko Njenje naye alikuwa na uchafu wa mti ambao alikuwa ameegemea. Licha ya yeye pia kumaliza mbio za peke yake, lakini pia alikumbuka kwamba alikuwa na jukumu la kupeleka habari kwa wenzake. Hapo sasa akarudisha dudu ndani ya suruali yake na kisha alitokomea tu kwenye pori kwa mwendo wa tahadhari, wakiwa hawana habari kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anawatazama wakati wanakula uroda. Walitulia tu pale juu ya jiwe kwa dakika kadhaa, na kisha Yenda alipeleka mkono wake kwenye ziwa ambalo hili lilikuwa limesimama dede kabisa la mpenzi wake Isabela. Akaliminya kidogo sehemu ya chuchu, na huku Isabela alikuwa anapeleka mkono wake kwenye dudu ya Yenda ambayo hii tayari ilikuwa imeshaanza kusimama. Isabela aliichezea dudu ambayo ilikuwa ndani ya maji. Alikuwa anaifanya kama alikuwa anaosha mwiko hivi, kitendo ambacho hiki kilizidisha kuliamsha dudu zaidi. Lakini ghafla Isabela akasitisha zoezi hilo. Hapana mpenzi, naomba kwanza nipeleke maji nyumbani, nikaangalia pia nyumbani pamekaaje, alafu nitakuja. Kiukweli Yenda alikuwa ni kijana mwelewa mno. Basi sawa, usichelewe sana eh? Alizungumza pale Yenda akiwa na mbusu mdomoni Isabela, na kisha Isabela sasa kaidaka midomo ya Yenda na kudumbukiza ulimi wake mdomoni kwa mpenzi wake huyo. Walikula na denda sekunde chache na kisha kuachana, na kisha sasa Isabela akamtazama Yenda kwa macho yaliyolegea na kwa sauti tulivu ya kimahaba akamwambia, usijali kabisa mpenzi, mimi siwezi kukosa kuja leo, nataka unipatie zaidi ya siku zote. Ni kweli kabisa, ilikuwa ni kawaida yao kwa siku mara tatu kama dozi. Isabela alipandisha nguo yake na kisha kuvaa vizuri, na kisha alichota maji na kuyaweka kichwani, na muda wote ule Yenda alikuwa anamtazama tu Isabela kama ndio alikuwa anamuona kwa mara yake ya kwanza kabisa. Hata Isabela alipomwangalia mpenzi wake Yenda, aligundua unyonge wa ghafla ulikuwa umemwingia. Akampigia mkono akiwa anamsisitiza kwamba hatochelewa kabisa kurudi tena pale mtoni. Lakini bado Yenda alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa anatamani kuendelea kuwa na Isabela. Hapo sasa Isabela akasimama na kisha kuanza kumbembeleza mpenzi wake bila kujua kwamba alikuwa anazidi kumpatia nafasi Njenje kufika kule kijijini kutoa taarifa. Yenda alibaki tu akiwa anamtazama mpenzi wake kwa macho ya matamanio na ukududu ilikuwa anazidi kusimama zaidi. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anatamani mchezo wa pili uanze mara moja. Isabela na yeye pia alishindwa kabisa kuondoka. Alibaki tu amesimama akiwa anamtazama mpenzi wake kwa macho ya huruma, maana alipoitazama dudu ya mpenzi wake Yenda alikuta kwamba ilikuwa imesimama kama vile ina kiu ya mwaka mzima hivi, na sasa alianza kuhisi kama vile kuna kitu kinacheza kwenye kitumbo chake hivi na kumtekenya, hasa katika maeneo ya kikunde. Isabela alikuwa anatamani kushusha ndoo pale pale kusudi waingie mchezoni tena, lakini akakumbuka msimamo wa bibi yake. Yenda mpenzi, wacha kwanza niende mara moja nyumbani, nitakuja sasa hivi tu, alizungumza vile Isabela, na huko alikuwa anaweza kuondoka, maana ilikuwa ni lazima afanye hivyo kutokana na lawama nyingi za bibi yake, na pia kuna kazi ya kuosha vyombo ambayo alikuwa ameianza alikuwa hajaimaliza. Basi taratibu Isabela kaanza safari ya kurudi kijijini, na huko nako Njenje yeye alikuwa anatembea mbio kuelekea kijijini. Dakika chache baadaye alifika nyumbani kwa bibi Mbuya Mundu. Aliwakuta akina Kadoda pamoja na Kinje pamoja na bibi Mbuya pia walikuwa wanamsubiri kwa hamu kubwa kweli kweli. Walipomuona tu walisitisha mazoezi na kisha kumsogelea Njenje. Nimemwona jamani.
Alizungumza vile Njenje na huku alikuwa anapumua kwa fujo sana kutokana na mbio ambazo hizi alikuwa amekimbia kutoka mtoni kuja hapa nyumbani. Wote hawakuamini kabisa masikio yao, maana walikuwa na mwinda huyu mtu kwa muda mrefu kweli kweli bila mafanikio. Leo eti wamemnasa kilaini kabisa kama hivi. Hapo sasa wakuzubaa haraka sana, walikusanya silaha zao za jadi na kuanza kutimua mbio kuelekea mtoni. Bibi Mbuya Mondo kimfuko chake kilikuwa mkononi kama kawaida. Isabela akiwa hana hili wala lile, alikuwa anatembea haraka haraka kwa kule nyumbani akafanya shughuli zake na kisha kurudi tena mtoni kufaidi dudu awamu ya pili. Wakina Kadoda walikimbia kwa spidi kuelekea mtoni wakiwa na lengo moja tu. Lengo lilikuwa ni kuwahi kuwakamata Isabela pamoja na huyo mtu wake. Wakati wanaendelea tu kutimua mbio hizo, ghafla kwa mbali kidogo mbele yao walimuona Isabela akiwa anakuja na ndoo kichwani mwake. Wote kwa pamoja waliingia kichakani na kisha kujificha. Wakiwa pale kichakani sasa kimya kabisa, walimuona Isabela akiwa anapita kwa mwendo wake wa madaha vile vile, na uso wake ulikuwa umepambwa na tabasamu mwanana. Siri ya tabasamu hilo alikuwa analijua Njenje peke yake. Hapo sasa Njenje alizidisha chuki kwa jamaa yule ambaye alikuwa amemwona akiwa anampatia dudu ya maana Isabela kule mtoni. Walidumu pale kichakani kwa dakika 3 nzima. Walikuwa wanamsubiri Isabela afike mbali kidogo ndipo sasa watoke. Ambapo kila mmoja moyoni mwake alikuwa na wazo lake tu. Walikuwa wanajaribu kuvuta picha ya kile ambacho alikuwa ametoka kukifanya binti Isabela kule mtoni na yule jamaa, kama ambavyo bwana Njenje alikuwa amewasimulia. Kwa hivyo kila mmoja sasa alikuwa anawaza jambo lake tu. Pia alikuwa ni mawazo yaliyozidisha chuki na paniki juu ya kijana wasiyemfahamu kabisa mpenzi wa Isabela. Ile Isabela anapita tu katika eneo hilo, wao walichomoka kutoka pale kichakani na kukimbilia kule mtoni. Akiwa hajui lolote kabisa, Isabela alielekea moja kwa moja jiboni kwao na kukuta hakuna mtu hata mmoja. Haikumshangaza sana hilo. Alichokifanya yeye ni kutoa ndoo yake ya maji na kuanza kuosha vyombo ambavyo hivi alikuwa ameviacha wakati anaelekea mtoni. Alikuwa anaosha vyombo taratibu na huku alikuwa anavuta picha ya raha ambazo alikuwa anapewa na Yenda. Japo kuna wakati moyo wake ulikuwa unakosa kabisa amani na kujua kabisa alikuwa na kwa sababu gani. Aliosha vyombo mpaka akamaliza bila kuwaona bibi pamoja na kaka yake. Watakuwa wameenda wapi hawa? Alikuwa anajiuliza maswali hayo mwenyewe Isabela, na huku alikuwa anaingia ndani na kuchukua kitanda chake na kisha akarudi tena sehemu ile ambayo alikuwa anaosha vyombo na kisha kukaa. Na kisha alianza kushana nywele zake ambazo hizi alikuwa anazipenda kweli kweli, na mara nyingi wanapenda sana kuzichana, na wakati huo alikuwa anasubiri aone akina Kadoda ndipo aende tena kule mtoni kurudia mchezo, maana ndio kwanza ulikuwa umeanza, hata robo ulikuwa hujafika. Lakini kwa kutowaona wakina Kadoda na bibi yake na rafiki zake, kiukweli hali ya wasiwasi ilizidi kutawala katika moyo wake. Alikaa pale kama nusu saa hivi nzima akiwaza hili na lile, na huku shauku ya kurudi mtoni tena ilikuwa inamjia, lakini asingeweza kabisa pasipo kujua kina bibi yao walikuwa wapi. Ndipo sasa alipoona kitu cha ajabu kweli kweli, alimuona bibi yake Mbuya Mundu alikuwa amebeba mapanga yaliyoloa damu, na huku alikuwa anafuatiwa na Kadoda na Kinja mtu mzima. Walikuwa wamembeba Njenje ambaye alikuwa amekata moto. Hapo moyo wa Isabela ukastuka kweli kweli. Da, na kitu gani kimetokea huko mtoni mpaka wanarudi na mtu mmoja akiwa amebebwa tu na mapanga yameloa damu? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Isabela. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.